Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia utukufu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa. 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 Chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire. Wewe ni moto, moto ulao. Imeandikwa Lebanoni na miti yote na kuni zote za ulimwengu hazitoshi kwa moto, wala wanyama wake kuwa kafara. Ninanena jina la Bwana, Bwana wa majeshi, na mimi kama mtumishi wako ninaomba nisimame patakatifu pa mbinguni na watu wako. Roho wa Bwana kuwe katikati yetu, lile wingu litembee, lile wingu litembee, lile wingu lisimame katika madhabahu hii kwa damu ya mwana kondoo. Wewe anga ulioumbwa na Mungu, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Kila network za kipepo ninazikata kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wa Bwana walisikie neno lililo hai katika maisha yao kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu. Wale wasihiri, wale wasoma nyota, wale waliotumwa mawakala wa kuzimu kuwazuia watu wasiokolewe, wasikombolewe, wasifunguliwe, wasiachiliwe, kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo ninavunja viungo vyao, televisheni za kipepo na vile vioo wanavyovitumia, vunjika kwa nguvu na uweza. Wewe Bwana, wewe Bwana, milele iliyopita na milele ijayo, tiririsha maji kutoka katika kinywa cha mtumishi wako. Tuko tayari, tamalaki, jitwalia utukufu. Ni wakati mwingine Bwana, ishara zionekane, maajabu yathibitike. Unakwenda kubadilisha maisha ya mtu mmoja mahali hapa siku ya leo. Ni leo ninanena kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Wanaona giza, hilo giza lisiwepo. Wasiokuwa na amani, amani irejeshwe. Waliofungwa wakafunguliwa kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu. Wasiojua kesho yao, wewe ni Mungu unaotangaza mwisho tangu mwanzo. Tamalaki Yehova, onya, karibia Roho Mtakatifu, tuambie namna inavyotupasa Bwana kuenenda katika nyumba yako, lilo kanisa lako. Wewe ni Mungu, Mungu uliye mtakatifu, nami ninaomba utukufu ni wako katika jina la Yesu Kristo, yeye aliye mtakatifu. Sema amina kubwa, nisikie amina kubwa kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu. Oh, haleluya! Sema nasikia sauti, kuzimu inalia. Sema nasikia sauti, kuzimu inatikisika kwa nguvu, kwa moto wa neno la Bwana, kwa nguvu, kwa moto wa damu ya mwana-kondoo. Wanawake piga kelele, haleluya!
Oh, haleluya! Nami ninamleta wakati ukiwa amesimama mkurugenzi mkuu msaidizi, mtumishi wa Mungu aje kuleta neno la uzima.
Mshangilie Yehova,
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muda mwingine ambao umeupokea, umetujilia kwa ajili ya kuhitaji ili tupate neno la Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Na kabla sijaenda mbele, nilisalimia, lakini Roho Mtakatifu amenikumbusha kitu kingine. Nitakuwa nimefanya vibaya, sijatenda haki nisipofikisha salamu za mume wangu kwa ajili ya kanisa la Boko. Pokeeni salamu zitokazo kwa mume wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Mume wangu ni mchungaji mwangalizi, pia ni katibu wa jimbo la Kati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yake anaitwa Mchungaji Boniface Sugwejo na ni mwangalizi wa kituo cha Kirungu. Amina. Tufungue Biblia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine nitajitambulisha. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Clemencia Bihari na wakaribisheni kwenye neno la Mungu. Ujumbe tutakaoenda nao katika mchana huu ni kutiwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe tutakaoendana nao katika mchana wa leo ni kutiwa muhuri. Haleluya. Tutaongozwa na kitabu cha Waefeso sura 1 na mstari wa 13. Kutiwa muhuri. Waefeso sura 1 mstari wa 13. Kwa yule aliyepaona usaidie kusoma.
Yes, haleluya. Efeso 1 mstari wa 13. Biblia inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Haleluya. Kutiwa muhuri. Nini maana ya kutiwa muhuri? Au nini ya maana ya muhuri? Mimi kwa elimu yangu ndogo naweza kusema kuwa kwamba muhuri ni kibali. Kutiwa muhuri ni kibali. Kwa hiyo katika mstari huu tumesikia kwamba ninyi katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutiwa muhuri maana yake ni kupata kibali kwa Bwana. Yesu alipokuwa akifundisha wanafunzi wake huko na huko, alienda kutembea huko na huko. Basi ilipofika siku ya kutaka kurudi kwa Baba, alisema nitawaagizia, nitaenda kuomba msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu, na huyo ndiye atakayewasaidia, atakayewakumbusha katika mambo yote yatakayokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hili mpendwa, unaweza kujifikiria, maana nimekwisha kuambia kwamba maana ya muhuri ni kibali. Hata kwa wale wanaosoma au wasomi, niseme unaweza kutoka shule kuingia katika shule nyingine. Lazima kule ulikotoka ulete na barua ambayo itakudhihirisha. Ulete barua ambayo ina muhuri wa pale utakapo kwenda ili wakuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi katika safari yetu ya kwenda mbinguni, usipokuwa na muhuri kama kibali, huwezi kupokelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakwenda kuziona sababu tatu pale za kutiwa muhuri. Sababu tatu za kutiwa muhuri. Sababu ya kwanza, tunatiwa muhuri kwa sababu ya usalama. Haleluya. Haleluya. Tunatiwa muhuri kwa sababu ya usalama. Kwa hiyo twende kuona kitabu cha Mathayo sura 27 na mstari wa 26. Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 27 na mstari wa 26. Naomba msomaji wangu nisaidie. Tunatiwa muhuri kwa sababu ya usalama, ili tuweze kuwa salama.
Mstari wa 26 Biblia inasema, ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi wakamtoa ili asulubiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona jinsi tunavyoweza kupata usalama ni kwa sababu Yesu alisulubiwa. Ndiyo maana tulipata kibali cha kuweza kupata usalama. Pasingelikuwa Yesu kusulubiwa, tusingeliweza kupata usalama. Ndipo ikawa kawafungulia baraka, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi kumtoa ili asulubiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipata usalama kwa sababu Bwana Yesu alisulubiwa. Tulipigwa muhuri huo kwa sababu Yesu alisulubiwa. Asingelikuwa mateso yake na kupigwa msalabani, tusingeliweza kupata kibali cha usalama. Tusingeliweza kupata kibali cha uhuru. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa wa Mungu, kanisa la Mungu, tujue kwa kwamba kila mmoja wetu hapa tuko safarini. Tunasafiri wapendwa, tuko safarini. Kwa hiyo ndugu, unapokuwa katika safari, usipokuwa na kibali cha safari, huwezi kufika unakokwenda salama. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulipokuwa katika safari, tunatoka Kigoma tunakuja huku, tulikuwa na vibali ambavyo ni tiketi. Tulikuwa tunaenda, tukifika sehemu tunakaguliwa, tukifika sehemu tunakaguliwa mpaka tunafika. Kama mtu angekutwa hana kibali au tiketi ya kumuidhinisha kwamba huyu ni msafiri, nadhani huyo mtu asingepata usalama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tunapata usalama kwa sababu Yesu alipigwa mjeledi pale msalabani. Haleluya. Tunaenda kuona sababu nyingine ya pili. Sababu ya pili, tunatiwa muhuri ili kushirikishwa. Haleluya. Tunatiwa muhuri ili kushirikishwa. Tusome kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 33.
Yohana 3 mstari wa 33 Biblia inasema, yeye aliyokubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametiwa muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Haleluya.
Tumeshirikishwa. Ukikubali ile kweli yake, ukikubali ile kweli yake na kutiwa muhuri, tutakuwa tumeshirikishwa ufalme wa Mungu. Maana sisi katika safari yetu hii ni safari yenye vikwazo, ni safari yenye kuwa na majaribu mengi. Kwa hiyo kama hautakubali kutiwa muhuri na huyo Roho Mtakatifu, hauwezi kufika unakokwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kanisa la Mungu, tunachotakiwa kukifanya ni kujitazama. Je, katika shughuli zangu zote ninapopanda na kuteremka katika huduma za Mungu, je, nimetiwa muhuri? Nina muhuri? Nina kibali cha kusafiri? Hata nitakapofika katika geti ya mbinguni nitapokelewa? Haleluya! Kwa hiyo tunaendelea na sababu nyingine ya tatu. Tunatiwa muhuri ili kuonyesha sisi ni mali ya Mungu. Haleluya! Tunatiwa muhuri ili kuonyesha kuwa sisi ni mali ya Mungu. Tunaongozwa na kitabu cha Efeso sura 4 na mstari wa 30. Msomaji, karibu.
Mstari wa 30 Biblia inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Haleluya. Maandiko matakatifu yanasema kwamba wala msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri na hata siku ya ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wapendwa, katika safari ya kwenda mbinguni unatakiwa usimhuzunishe Roho. Roho Mtakatifu ni mwenye kuugua kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu ni mwenye kutuombea. Roho Mtakatifu ni mwenye kutukumbusha katika yale ambayo tunakwenda kinyume. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wa safari yetu, ndiye kiongozi wa safari yako. Sema nafsini mwako, Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi wa safari yako au safari yangu. Haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, usimhuzunishe Roho. Maandiko yamekataa. Ukimhuzunisha Roho hauwezi kufika unakokwenda. Maana huyu tumempewa kama kiongozi wa safari yetu ya kwenda mbinguni. Atakayefuatana na maongozi ya Roho Mtakatifu ndiye atauona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, katika utumishi wetu tunatakiwa tusimhuzunishe Roho kwa yale matendo yetu mabaya ambayo tunayafanya, pengine kwa kujua au kutokujua. Haleluya. Haleluya. Waliookoka tunatakiwa tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Tuna mambo mengi ambayo tunayafanya ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha kumhamisha Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwanadamu. Ni pale ambapo hautakubali kuendana na maongozi yake. Tumepokea matangazo hapa kanisani, matangazo mengi tu, lakini pale ambapo hautakwenda sawa sawa na jinsi yalivyotangazwa, utakuwa umemhuzunisha Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukawa muumini ukiwepo hapa kanisani, unapotoka mazingira ya hapa kanisani unaenda na kivyako vyako, unaenda na vile unavyoona wewe ambavyo vimpendezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, unatakiwa ujitafakari njia zako kwamba je, Tangu pale nilipopokea, nilipopiga magoti, watumishi wa Mungu wakaniombea, ninaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, ninaenda sawasawa na jinsi Roho anavyoniongoza. Haleluya! Kwa hiyo wapendwa, Mungu aendelee kututia nguvu, Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha, maana ndiye aliye kibali kwetu katika safari ya kwenda mbinguni. Hakuna mtu awali yoyote atakayefika mbinguni bila kuwa na maongozi ya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye atakayekutia muhuri wa kukuidhinisha pale utakapofika getini kwa Bwana. Kama hautakuwa na Roho Mtakatifu hauwezi kuingia. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tusimhuzunishe Roho kwa matendo yetu tunayoyafanya yasiyofanana na maongozi ya Roho, yenye kumchukiza. Wakati mwingine unakuta wengine wanafanya vigenge vya kuanza kujadili wachungaji, vya kuanza kujadili wamama wengine, vya kuanza kujadili vijana wengine. Ndugu yangu mpendwa, ukiwa ushapokea kibali cha Roho Mtakatifu, hutakiwi kufanya mambo kama hayo ya kusengenya. Wakati mwingine una biashara zako, badala ya kumkabidhi Mungu, badala ya kumkabidhi Roho Mtakatifu azitawale, wewe unakabidhi ile miungu ya zamani. Unaenda kwa waganga wa kienyeji usiku usiku, ili kwamba mali yangu isiweze kupotea. Wakati wewe umeokoka na umepokea Bwana Yesu, badala ya kumkabidhi Yesu na Roho Mtakatifu akawa kiongozi kwako, unaenda kuziweka chini ya laana na mikosi ambavyo haitakiwi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, tunatakiwa kusafiri kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kuondoka kwa uongozi wa Roho Mtakatifu hata katika shughuli zetu hizi za kawaida za biashara. Kila mmoja anajua jinsi anavyotafuta. Sisi wa Kigoma vijijini huko tumejitambulisha, sisi kazi zetu huko zaidi zaidi ni kilimo tu. Hata wafanyabiashara kule ni wachache. Unaweza kuwa na mashamba, lakini mashamba yako ukayamilikisha kwenye mfalme wa dunia. Haitakiwi. Wewe uliokwisha kuokoka, ukimilikisha mashamba yako kwenye mfalme wa dunia, utakuwa huna kibali, utakuwa huna muhuri wa Roho Mtakatifu. Ukisha kuwa na kibali cha kuwa na Roho Mtakatifu, mali zako zote zinakuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Wapendwa, tukubali kutiwa muhuri ili tuweze kuona ufalme wa Mungu, ili tuweze kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya! Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Tena anatukumbusha pale ambapo tunakuwa tumesahau. Nadhani kama unataka kuendea kutenda mambo maovu, unayatenda tu kiugumu ugumu. Roho Mtakatifu anakukumbusha kwa upole, mwanangu, acha kuyafanya hayo ni mabaya, acha kwenda huko, acha. Lakini wewe unaenda kiugumu ugumu, unamhuzunisha Roho. Tuache kumhuzunisha Roho, twende na maongozi ya Roho katika huduma na shughuli zetu za kiroho na hata za kimwili. Twende na maongozi ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli Mungu ni mwema na ni mwaminifu, kama alivyotuchagua akatuita akatuweka shambani mwake kama hivi tulivyo. Tunapendeza, tunapendeza, tuko vizuri, wanawake wa kike na wa kiume, sisi sote tuko vizuri na familia zetu ziko vizuri. Hivi hivi tulivyo, tunatakiwa tuwe na maongozi ya Roho Mtakatifu. Hapa wengine wanaonekana wakiwa wamekuja hapa kanisani, nyumbani kwao wakifika, mke na mume ni vita ndani. Hatujakuwa na maongozi ya Roho Mtakatifu. Watoto na wazazi wao hawapatani. Vijana hawashauriwi na wazazi wao. Haleluya. Vijana mpo?
Mnatakiwa kuendana na maongozi ya Roho Mtakatifu. Mnapokuwa katika huduma hii ya Mungu, hamtakiwi kwenda kumhuzunisha Roho. Wengine wanahudhuria kwenye uimbaji, baada ya mida utakuta wako vichochoro, ambalo ni jambo la kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa kuenenda sawasawa na maongozi ya Roho Mtakatifu kama kibali chetu cha kutufikisha mbinguni. Haleluya. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Tumeletwa hapa ili tusome maneno ya Mungu, tujue pale tutakapokuwa tumefikisha. Tunatakiwa kuenenda na Roho Mtakatifu. Katika utumishi kuna majaribu mbalimbali. Kuna majaribu na kuna vita vinavyowinda watumishi. Kwa hiyo jambo ambalo ninashauri, mkaribisheni Roho Mtakatifu katika maisha yenu yote ya utumishi. Maana wengine huko nyumbani wameacha wake zao, hakuna hata matumizi na nini. Ina maana mwanamke anabaki ananungunika, anatukana na laani, anasema huu ni utumishi gani? Eti ameenda shuleni kusoma, mimi nabaki nahangaika na watoto hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiombee sana ili tuweze kutiwa muhuri. Haya mambo ya dunia ni ya kupita, ili siku moja tuweze kufika mbinguni. Watumishi wa Mungu, simameni imara, muitetee imani ya Mungu, mtetee imani hii ambayo tumepewa ili kusimamia maongozi ya Roho Mtakatifu. Tusiende kinyume, tusiende pembeni, maana dunia hakuna amani. Duniani hatuna amani. Tutakuja kupata amani tutakapofika mbinguni. Na kufika mbinguni unatakiwa kuwa mvumilivu. Yanayopita ni mengi, yanayotutafuta ni mengi. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, ukiwa na maongozi ya Roho Mtakatifu, haya mengine yanayopita hayataweza kukuondoa kwenye msimamo wako, kwenye msingi wako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa wa Mungu, kwa hiyo ni wakati wa kutazama na kuchunguza katika njia zetu zote, tunapoingia na kutoka, kila kunapokucha, tuzichunguze njia zetu. Je, tumekwisha kutiwa muhuri na huyu Roho Mtakatifu? Kila mmoja anajua, kila mmoja nafsini mwake anajua, na mpaka sasa yuko anasema na nafsi yake kwamba je, nimekwisha kutiwa muhuri? Kama hatujatiwa muhuri, tafuta sana ili uweze kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Tutake sana kutiwa muhuri. Muhuri ndicho kibali kitakachotufikisha mbinguni. Haleluya. Ni jambo la kumpendeza Mungu. Kama tunavyoenda kusikia maneno ya Mungu kila inapoitwa leo, ya kwamba sisi sote tutafika pale getini kwa Mungu tukiwa na kibali cha kuingia katika utakatifu wa Mungu. Itakuwa jambo la kumfurahisha hata Mungu. Haleluya. Tujichunguze njia zetu, tuchunguze mawazo yetu. Kuna watu wanao mipango, wana mipango ya leo na kesho na kesho na kesho ya kuendesha maisha yao. Wanakusanyika siku moja tu kama hii ya Jumapili. Siku za katikati usiwaambie, kwenye mafundisho usiwaambie, kwenye maombi usiseme. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu, maana hujaenda sawasawa na jinsi anavyohitaji, hujaenda sawasawa na mapatano. Ukienda tofauti na mapatano, umemhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, bila kuwachosheni, ni wakati tu wa kujikagua na kuuliza nafsi yako kwamba je, nimekwisha kutiwa muhuri katika safari hii ya kwenda mbinguni? Nimekwisha kupata kibali cha kusafiri pamoja na wenzangu au bado niko nyuma? Haleluya.
Kwa hiyo tutafute sana kuwa na kibali. Tutafute sana kuwa na kibali. Asubuhi tumejifunza habari za mtumishi Hezekia. Alipoenda kuambiwa kwamba sasa utakufa, aligeuka akamkumbusha Mungu kwa yale ambayo aliyafanya ya kurudisha utukufu. Na ndipo Mungu akampa kibali na akamuongezea miaka. Na wewe ndugu, kibali chako utakipata kwa maneno yapi ambayo umeyafanya. Tutake sana kupata kibali ili kitusaidie. Tutafute sana kuwa na Roho Mtakatifu kama mwalimu na kiongozi, ili siku moja tuweze kufika mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo bila kuwachosheni, neno la Mungu limefika hapa kwa yule aliyelisikia. Mungu ambariki. Amina.
Makofi hayatoshi kwa Yehova. Haleluya! Muhuri ni alama, muhuri ni chapa, ni chapa ya utambulisho, ni chapa ya umiliki. Hebu sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu ninafuta kila muhuri wa kuzimu, ninafuta kila muhuri wa magonjwa, wa kumilikiwa na kuzimu, na roho za mauti, na roho za uharibifu. Sema futika, sema nafuta.
Oh, haleluya! Naomba usimame juu, tunakwenda kumwomba Bwana. Haleluya. Tunakwenda kumwomba Bwana.
Mtumishi wa Mungu ananena kwa habari ya kutiwa muhuri, ya kuwekwa alama, ya kuwekwa chapa na Roho Mtakatifu. Askari wa Kirumi walikwenda kwa Pilato katika Mathayo 27, wakasema wakimwambia, yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka, tuamuru tukalilinde kaburi salama. Inawezekana umewekwa muhuri, biashara imewekwa muhuri, watoto wamewekwa muhuri, hata wachawi wana mihuri yao. Pilato akawaambia, nendeni mkaligonge muhuri kaburi. Wakaliweka chapa, wakaliweka muhuri ya kwamba hatafufuka. Nami ninasema kama wameweka chapa, kama wameweka mihuri, hiyo mihuri inafutwa leo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Walimwambia Dario ya kwamba huyu Danieli asifufuke, Danieli asirudi kuwa hai, hiyo simba immeze, hiyo simba imuue kwenye lile tundu la simba. Neno la Mungu linasema wakaweka muhuri na wakaandika kwa chapa, kwa muhuri wa Dario, lisibadilike neno lolote katika maisha ya Danieli. Haijalishi wameapa, haijalishi wameweka chapa ya kwamba halitabadilika neno lolote katika maisha yako leo linabadilishwa, maana imeandikwa katika Wagalatia 6:17, tangu sasa mtu yeyote asinitabishe, maana sema nimechukua, sema nimechukua mwilini mwangu chapa, muhuri wa damu ya Yesu, wa Yesu Kristo. Oh haleluya, oh haleluya. Leta nyimbo ya kuabudu. Kazi yako ni kufuta chapa na mihuri ya kuzimu, na umwambie Roho Mtakatifu aliye arabuni ya moyo wako, aliye arabuni ya roho yako, upokee hiyo chapa, unafuta ya kuzimu. Bwana wa mabwana yuko mahali hapa. Ninawaona malaika wale wenye zamu wanakwenda kuweka chapa kwa watoto wako, chapa katika huduma, chapa katika kazi, chapa katika biashara, chapa kwa jina la Yesu. Hautamilikiwa na magonjwa tena, wala wachawi, wala wasiri, wala warogao kwa mafundo.
Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Tumelisikia neno la Bwana ya kwamba muhuri ni alama ya kumilikiwa. Mwambie Bwana, mimi ni wako.
Wewe
Wewe ni Mungu,
Mungu
Kitu kingine.
Imba
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
hufananishi,
hufananishwi na kitu kingine,
haufananishi.
Haufanani. Muhuri ni alama. Watu wanachanja chale ni alama.
Ng'oka. Asante Yesu. Mauti. Ng'oka. Mauti. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia utukufu wa sura ya Bwana. Mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, kwa moto, kwa upanga wa moto wa utakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.